Amenipa ujumbe huu Bwana amenipa asubuhi tulipokuwa katika maombi na mke wangu tunaombea siku hii ya leo mwendo kama wa saa 10:30, nikasikia Bwana ananena na moyo wangu. Haleluya! Na nikasikia ni ujumbe mzuri, ni ujumbe ambao nimeupa kichwa ya kwamba "Give me this mountain", nipatie mlima huu. Haleluya! What is a mountain? A mountain is a power. A mountain is a power. What is power? Power is the spirit. Nguvu ni roho. Basi tunaposema nguvu ni roho, sasa huyu roho ni yupi? Huyo roho ni roho wa Mungu. It is the spirit of the Lord. So when we are talking about the mountain, we are talking of the spirit of the Lord. And the Bible says that in those days, in the later days, in those last days, the mountain of the Lord will be exalted above other mountains. Nataka kusema kitu gani? Maeneo haya ya nyanda hizi za chini, maeneo haya ya Mwachabo, lo Mwachabo nafikiri, sijui kama ndivyo naitwa, maeneo haya wapendwa, nataka kusema ya kwamba the Lord is exalting his mountain. Bwana anainua mlima wake. Sijasahau ya kwamba kuna maroho ambayo yalitawala mji wa Mwachabo na yakamiliki mji wa Mwachabo. Wale hamjui, kuna choo pale Mwachabo Primary ambayo mwalimu akija alikuwa anapewa warning ya kwamba usiingie kwa choo fulani, na ukiingia kuna mambo yatakupata. Na alikuwa ni ukweli. Mawatchman ambao walilinda shule hii yetu ya Mwachabo walikutana na vituko, wanakutana na majitu usiku. Hey, magiants, vitu ambavyo vya kutisha. Lakini wapendwa, nataka kusema ya kwamba Mungu ameinua madhabahu yake. Siku ile the retired chief alikuja hapa, Mheshimiwa Chief Kandari alipokuja hapa alisema ya kwamba tangu kanisa hili limepandwa hapa katika mji wa Mwachabo, Mwachabo imebadilika, si ile Mwachabo tuliyoijua. Bwana Yesu asifiwe. And today tumekuja leo na Mungu ananena na sisi ya kwamba tupatie mlima huu. Nataka tuamini ya kwamba baada ya ujumbe huu Bwana ataendelea kutukabidhi mlima huu wa Mwachabo, tutaendelea kutawala maeneo haya ya nyanda za chini. Nataka kutangaza ya kwamba wale mnafanya biashara sokoni, may the Lord give you that mountain. Wale hamjui pale soko yetu ya Mwatate kuna watu wanafanya biashara na mazinga mbwe, kuna watu wanafanya biashara na nguvu kutoka nchi zingine. Hey, nilisikia mwingine akisema ya kwamba mimi nikitaka, sijui alikuwa anatisha namna gani, nilipewa vitisho. Mtu anasema ya kwamba hakuna mtu anaweza nitisha hapa sokoni, mimi nimeenda mbali. Nataka kusema ya kwamba sisi hatujaenda Mombasa, sisi hatujaenda Tanganyika, sisi hatujaenda kwa kina Kabwele, but the Lord is giving us mountains. Bwana Yesu asifiwe. Every mountain, na nimesema mountain ni power, mountain ni roho. Kwa hivyo kuna mlima wa shetani, kuna mlima wa Mungu. Ninaposema ni power, kuna power ya Mungu na kuna power ya shetani. Ninaposema ni roho, kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Kwa hivyo Mungu anaposema anatupatia mlima wake, ni kumaanisha kwamba anatupanda katika roho wake ambaye ameinuliwa kuliko maroho mengine yote. May the Lord give us this mountain. Wale mnafanya biashara sokoni, ninatangaza ya kwamba Bwana akawapatie mlima wake. Maroho zingine zote zinainamia mlima wa Bwana. Kumbuka wale waliiba sanduku la agano wakalipelekea miungu yao ambayo ilikuwa inaitwa Dagoni. Wakiamuka kesho yake wakakuta Dagoni imeliangukia sanduku la agano. Wakaona hawa maasha hawakuweka vizuri, wakasimamisha hiyo miungu yao tena, wakaisimamisha, sanduku la agano liko pale. Wakija kesho yake wakakuta Dagoni imeliangukia na imevunjika vunjika. Nataka kusema ya kwamba Lord, give us this mountain. Hallelujah. Wale ambao tulitishiwa na maroho za ukoo na jamii, tumetokea kwa familia.
Kukataa shule, ni kufanya kazi na filisika, ni vituko. Nimekuja kutangaza ya kwamba Father, give us this mountain even in our families. Bwana akatupatie mlima wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na unashindwa ni lipi litakalotokea, kwa sababu familia ya kwetu kuna historia fulani. Nimekuja kutangaza ya kwamba the Lord is giving us his mountain. Bwana anatupatia mlima wake, na milima ingine yote inauabudu mlima wa Bwana. This is house of abundance. We want to declare, decree in the name of Jesus ya kwamba Bwana atainua watu wake, Bwana atatupatia milima yake. Haleluya, praise the name of the Lord. Geukia jirani yako mwambie leo Bwana anatupatia mlima wake. Vitu ambavyo vilitutisha, vitu ambavyo vilitubabaisha, vitu ambavyo vilituonea, leo nitakapokuwa namaliza ujumbe huu nitamalizana nazo. Nataka kusema this is the message from the Lord. Hata kama sijasema rabashaka rabasaya says the Lord, this is a message from the Lord. Sijui ni wangapi Bwana amekusudia kunenea leo, lakini nataka kusema ya kwamba jana niliomba na mtu ambaye ako gerezani na nikaweka appointment leo 7:30 nitakuwa naomba na yeye akiwa gerezani, anafuatwa na mikosi, mguu ukiondoka mwingine unakuja. Na Bwana akaniandaa kwa ajili ya ujumbe huu ya kwamba Father, give us your mountain, give us this mountain. Hallelujah, praise the name of the Lord. Now nimesema mlima ni nini? Sasa naomba tufunge mshipi tutembee pamoja vizuri. Bwana asifiwe sana. Now, the Bible says our labor in the Lord is not in vain. Hallelujah. Whatever we do in the Lord, it's not in vain. In the book of First Corinthians chapter 15 verse 58. In the book of First Corinthians chapter 15 verse 58. The Lord is here.
Amen.
Nahisi uwepo wa Mungu kwa kiwango kikubwa. Nitajidhibiti kabisa ili nihakikisha kwamba nimekuletea somo ambalo litaweza kukusaidia leo na kesho na vizazi vyote katika jina la Yesu.
Wakorintho wa kwanza mlango na 15 mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Hiyo imesema taabu yenu, eh? Kiingereza inasema namna gani? Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Your labor is not in vain in the Lord. Kazi yenu kwa Mungu si ya bure. Kama Mungu hatapokea dhabihu yako, nataka nikwambie you will miss your promotion. Haujanielewa? Kabla Mungu hajakufanya kile unastahili kuwa, nilisema siku ile ingine ya kwamba lazima ulipe gharama. Hakuna kitu cha Mungu upokelewa bure. Vitu vya Mungu, wapendwa, tunavirithi. We are inheriting the things of God after dear cost, after dear labor. Kuna gharama tunalipa ili tukapate kufanywa na Mungu kile tunastahili kuwa. Nasema kitu gani? Vitu vya Mungu hatuvipokei bure. Na ndio sababu ninasema ya kwamba even the possessions of God, ama urithi ambao Mungu ameweka kwa ajili ya wateule, nataka nikufahamishe leo na uelewe hiyo kabisa. Kama utalegealegea katika kazi ya Mungu, kama utajivuta nyuma katika kazi ya Mungu, kama hautafuatilia katika kazi ya Mungu.
Wako anakuambia hivyo ya kwamba kama hutakuwa tayari, na nataka niwakumbushe kitu. Yesu akasema kwa Wayahudi waliokuwa wamemwamini, to the Jews, those who believed in him, akawaambia jambo la kwanza walimwamini Yesu. That is the first point. Second, akawaambia mkikaa. Jambo la pili ni kukaa. Jambo la tatu akawaambia mtakuwa wanafunzi wangu kweli. La nne akawaambia mtaijua kweli. Jambo la tano akawaambia na hiyo kweli itawaweka huru. Five stages. Ya kwanza ni kuamini, ya pili ni kukaa, ya tatu ni kuwa mwanafunzi, ya nne ni kujua kweli, ya tano ni hiyo kweli kukuweka huru. Kwa hivyo wapendwa, vitu vya Mungu hauwezi kuvipokea kama upepo, lazima kuna process. Na ndio sababu Paulo akaongea na kanisa la Wakorintho akawaambia, kazi yetu ndani ya Mungu si bure, iko na malipo, iko na sababu. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba chochote tunafanya katika Mungu si bure. Wale mmejinyima mkanunua viti, najua ya kwamba wengine wenu mko na tumadeni, wengine wenu hamna shopping za watoto, chakula nyumbani, wengine wenu kuna vitu ambavyo hamjafanya, lakini mkajinyima kwa sababu ya kununua viti ili nyumba ya Mungu iwe salama, kusiwe na watu wanasimama. Nimekuja nikutangazie ya kwamba chochote ulichojinyima ukasimama na nyumba ya Bwana, I have come to make a declaration that you are labor in the Lord. Whatever you have taken the responsibility in the house of the Lord, it's not in vain. Ambia jirani yako si bure. Saa hii tumekuwa tunafanya kazi zetu manyumbani. Saa hii tumekuwa tumefungua mabiashara. Saa hii tumekuwa tunafua nguo. Saa hii tumekuwa tunapika. Saa hii tumekuwa tunashughulikia jamii zetu, lakini tumejinyima, tumejitenga na biashara zetu, tumejitenga na nyumba zetu, tumekuja katika nyumba ya Bwana. Hatutatoka hapa na pesa, hatutatoka hapa na mshahara, hatutatoka hapa na sitting allowances, lakini tutatoka hapa na baraka ya Bwana. Our labor in the Lord it's not in vain. Si bure. Angalia vijana wa JKUAT wameacha makanisa mangapi? Wametoka safari ndefu kiasi gani? Hesabu kutoka Maribei kuja Mwatate, that is 20 kilometers. Because from Mwatate to Voi, that is 25. From JKUAT Junction kwenda Voi, it is 7 kilometers. So from junction ya Voi kuja Mwatate is 18 kilometers. Ongeza zile mbili, ni mbili ama ni moja na nusu? Mbili za kwenda shuleni, that is 20 kilometers. Ongezea hizi zingine kilomita 10 za kutoka Mwatate kuja Mwachabo, that is 30 kilometers. Kazi yetu kwa Mungu si bure. Paulo akasema ya kwamba mambo ya kiungu ni ujinga kwa wale wasioyajua, lakini kwetu sisi ni hekima, kwetu sisi ni nguvu. Haleluya! Now point number 2, nothing we inherit in the Lord without labor. We must violence. Lazima tung'ang'ane. Wapendwa, hatutapokezwa vitu vya Mungu bila kung'ang'ana. Soma nami katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12. In the book of Matthew chapter 11 verse 12. Haya maneno ni Yesu anaongea.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Sikia, anawaambia kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu. Wale wenye nguvu ndio wanauchukua.
Amen.
Wapendwa, ufalme wa Mungu si wa watu ambao hawajui kule wanaenda.
Ufalme wa Mungu si wa kuangukia. Unaweza angukia ni nini? Ni loto. Loto iliisha siku hizi sisikii. Ziko zingine. Nyota. Nyota inakukuta kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Unaweza angukia vitu zingine, lakini ufalme wa Mungu hauwezi kuangukia. Lazima ung'ang'ane. Unasikia leo siendi kanisani, leo siendi kanisani, hata nimekwazwa na mke wangu, nimekwazwa na mume wangu, nimekwazwa na mtoto wangu, leo siendi kanisani. Leo jana nilipigiwa simu na watu wa chama wakanisomea sana. Leo hata sisikii nikiwa na moyo wa kwenda kanisani. Unaenda hivyo hivyo.
Amen.
By fire.
By force.
Unaenda hivyo hivyo kwa sababu ufalme wa Mungu, vitu vya Mungu havipokelewi kiulaini namna hiyo. Lazima ung'ang'ane. Bwana asifiwe sana. Lazima ung'ang'ane. Na juzi tulisoma mambo mazito sana hapa ya kwamba ukitaka kuishi ukiwa kiwete cha rohoni, utaishi ukiwa kiwete cha rohoni. Kiwete cha rohoni aking'ang'ani. Hey, wacha niachane na hiyo leo. Hiyo leo wacha niachane. Kiwete aking'ang'ani. Sasa sisi hatutaki kuwa walemavu wa kiroho. Lazima tusonge mbele. Jana tulikuwa this point, kesho tutakuwa next point. Juzi tulikuwa mahali hapa, kesho kutwa lazima twende hatua ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God has a blessing for everything we put our hands to do in the Lord. Na nafikiri nani mwingine aliongea? Ni Paulo aliongea akasema ya kwamba in whatever you do, in words or in deeds, do it in the name of Jesus. That is Colossians, I think, chapter 3 verse 17. Let me confirm. Let me confirm. The book of Colossians, chapter 3 verse 16 inasema namna gani? Hiyo inasema kweli. Sija kupa, hiyo ni neno la Mungu likae ndani yenu. Wachana na hiyo, wachana na hiyo. Lakini nasema kwamba in whatever you do, lolote unalolifanya, do it in the name of Jesus. But the scripture ambayo nilikuwa nataka kuwapatia hiyo ni Deuteronomy, the book of Deuteronomy chapter 28 verse 12. Inasema namna gani? And the Lord shall bless the work of your hands. Chochote unatokea kufanya kwa sababu ya Mungu kitabarikiwa. Haleluya. Nisomee hilo andiko ndio tuondoke hapo. Ninakukimbiza mahali ili tuweze kujipanga. Umefika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28
Mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Atawafunulia Bwana hazina zake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba tunapokuwa tunaandaliwa na Mungu katika kurithi ama kuweza kupokea vitu vya Mungu, lazima tujue ya kwamba jambo la kwanza, hatufanyi kazi kwa sababu tulilaaniwa. Na inaamini ya kwamba hakuna mshirika wa nyumba hii ambaye ataenda kuambia watu, unajua hii shida yote tuliletewa na Adamu alipokula tunda la mti wa mema na mabaya. Hapana, hatufanyi kazi kwa sababu ya kulaaniwa, na sisi hatuko chini ya laana, lakini tunafanya kazi ili Bwana abariki kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kazi tunazozifanya na katika yale tunayotokea kufanya, Mungu anatupokeza hazina ambazo ameziweka ili tukapate kumiliki kwa njia ya kazi za mikono yetu kubarikiwa. Bwana asifiwe.
The name of the Lord. Na katika kazi za mikono yetu tunakutana na vita. Wale mnafanya biashara, wale ambao mnaishi katika maeneo ambayo yalijulikana ya kwamba haya maeneo ni maeneo mabaya. Wapendwa, hatungojei kuchokozwa sasa, kwa sababu tumeelewa mamlaka Bwana ametupatia. Tutasonga mbele, hata maeneo iliaminika haiwezi fanikiwa mtu, tutafanikiwa huko, tutabarikiwa huko. Hata mashamba ambayo ilijulikana ya kwamba haya mashamba hakuna mtu anaweza lima. Si unajua mababu walikuwa hapa, ilikuwa ni Figi. Tukiwa tunaenda mazishi kule Mbale, tulienda tukakuta shule ambayo inaitwa Figinyi, na nikasikia kwamba ilijengwa mahali ambapo kulikuwa na madhabahu. Si mnajua Figi ni nini wataita? Si mnajua? Ingine iko pale Msengenyi maeneo hayo, kuna ingine iko huko. Sikia nikwambie mpendwa, hakuna mambo ya figi, hakuna. Mungu ameahidi ya kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Tulipokuwa tunakuja hapo Mwachabo, tuliambiwa kanisa haliwezi kusimama Mwachabo, ile ni ngome, lakini natangaza ya kwamba hii si ngome tena ya shetani, hii ni ngome ya Bwana, hii ni ngome ya Jehova Jire. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaaji wa Mwachabo, hakuna shamba la Mwachabo limelaaniwa. Ukienda ukute kishamba kiko mahali, unaambiwa kwamba hiki kilikuwa cha babu, hakiwezi limwa na mtu. Njoo niitie, njoo niitie niende nilime. Hakuna mapepo inakaa kwa ardhi. Mapepo yamehama, yametoka kwa ardhi, saa hii yanakaa kwa akili za watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukikombolewa hiyo dhana ya kwamba hii boma imelaaniwa, hii shamba imelaaniwa, kazi za mikono yako zinabarikiwa. Kuna watu wanaamini sokoni siwezi fanya kazi nikafanikiwa. Hiyo soko kuna watu wananunua magari. Hiyo soko kuna watu wanajenga manyumba. Hiyo soko kuna watu ambao wanasomesha watoto high school na university na kazi ya sokoni. Kwa sababu wapendwa, Bwana ameahidi atabariki kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwachabo hata ukiweka mfugo hawezi kuendelea, ikikaa sana baada ya mwaka moja miwili inakufa, ama pengine inakuwa tasa. Sikia nikwambie, watu wa Mwachabo, tutafanikiwa hapa hapa. Si lazima uambie Mkengelenyi, si lazima uambie Kamtonga, hapa hapa ndipo tutabarikiwa, kwa sababu Mungu ameahidi kubariki kazi za mikono yetu. Lakini elewa kitu kimoja, katika hizo kazi zetu, huko ndiko tunakamilishwa, ndiko tunakutana na vita. Ndio sababu nimesema ya kwamba zile vita ambazo huwa zinakuja kwa njia yetu huwa zinakuja kututayarisha kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye. Bwana ametuitia milima yake, Bwana ametuitia mafanikio, Bwana ametuitia ushindi, lakini hapa katikati kuna vitu vinakuja. Unajua Mungu anaongeanga jambo la miaka 10 ijayo, lakini hajakwambia hapa katikati kuna nini. Hapa katikati kuna nini? Bwana asifiwe sana. Mungu anakuonyesha ukiwa na kiprando, umeendesha prando, lakini kabla uendeshe prando, nataka nikwambie kuna mchezo uko hapa katikati. Mungu anakuonyesha ukiwa na kanisa kubwa. Wakorino wengine watatu siku moja walifunuliwa na Mungu, akaonyeshwa akivuka mto mkubwa ukiwa umefurika. Wakorino ni wale wandugu wale huwa wanajifunga kiremba wale, alafu wanavaa mashati na makabuti imechorwa msalaba hapa. Sasa walipoenda kuvuka mto wa kwanza sasa wakaambiana, si Mungu ametunenea tukivuka mto basi twendeni. Mungu anaahidi ya kwamba hata tukipita kwenye maji mengi hayatatubeba, twendeni. Wakafuatana, wakaenda wakaingia kwa mto. Si Bwana alisema tutavuka? Wakambo kwanza akaingiza mguu, akakanyanga hatua moja ya pili, akaenda. Watatu akasema ni Mungu amesema atakuwa pamoja na sisi. Wa pili akaweka mguu akaenda. Watatu akasema wacha ni backslide, wacha ni backslide, akarudi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukuonyesha ukiwa Nairobi unafanya biashara, lakini kitambo ufike Nairobi, kitambo ufike Mombasa, kuna process hapa katikati. Hata huenda kuna kufungwa jela, hata huenda kuna kutukana, Hata huenda kuna kufungiwa nyumba na landlord, hata huenda kuna biashara kufilisika. Mungu anaonanga mwisho kupitia, anaonanga mwisho kupitia mwanzo. Yaani Biblia inasema kwamba anaonanga mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo akikunenea utakuwa kitu fulani, elewa ya kwamba hapa katikati kuna process. Mungu ameona hata hawa mnasoma. Oi, I'm sorry. Hata hawa mko university. Ulienda kusomea BCom, ulienda kusomea agriculture, ulienda kusomea sijui nini, lakini nataka nikuambie, huenda kesho kawa unakumbuka ile kosi ulifanya ukiwa unafanya kitu kingine tofauti sana. Wengine hata labda mtakuwa wanasiasa, wanapewe sifa. So Mungu kabla hujafikia hatima yako ambayo amekuwekea, ziko vita hapa katikati, na lazima upigane, lazima upambane. Hautapokea vitu vya Mungu bila kupigana. Biblia inasema kwamba wale watakao shinda, na ndio sababu wale ndugu zetu wanasemanga saa hii hatuokoki kwa sababu tutakuja kuokolewa. Sikia nikwambie, kuna wokovu mwingine uko mbele, kuna wokovu mwingine uko mbele, lakini lazima ushinde vita zile unazopitia. Lazima upitie majaribu na uyashinde, ili sasa uende ukaweze kuokolewa katika ile wokovu wa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Now we need to be transformed and be changed our motives and our natural perspectives. Lazima wapendwa, kama tunataka kumiliki milima ya Bwana, lazima tubadilishwe nia zetu, lazima tubadilishwe. Sema lazima tubadilishwe, lazima tubadilishwe. Siku moja nikiwa na mshirika mmoja alikuwa daktari, akaniambia, "Pastor, leo nafikiri nilitembea tu pale Kambi la Punda, na tulipoenda pale, huyo mshirika wangu daktari akaniambia, sikia nikwambie pastor, unaona hawa watu wako hapa kama watu 40, wale wagonjwa they are less than 10. Wale wagonjwa hawezi fika 10. Hawa wengine wamegonjeka akili, mawazo yao ndio inawaambia kwamba ni wagonjwa, si kwamba ni wagonjwa. Akanipatia mfano wa mzee mmoja ambaye alienda akisikiza huyu mzee ni kazi amefanya akachoka sana, lakini anasema kwamba niko na homa na mimi nahitaji sindano, sindano ndio huwa inanisaidia. Akadungwa multivitamin. Anaamini ya kwamba nisipodungwa sindano siwezi, hii homa inawezagwa na sindano. Sasa alipodungwa sindano, kesho yake alikuwa nguveni kwake, alikuwa shambani kwake, kwa sababu aliamini bila sindano siwezi kupona, na hii ni homa niko nayo. Nataka niseme ili tukapate kupokea urithi ambao Bwana ametuwekea na maisha ambayo alituwekea na milima ambayo ameandaa, ili tukapate kuimiliki, lazima tubadilishwe nia zetu. Lazima tubadilishwe nia zetu. Sometimes hata si shetani, sio shetani, ni sisi. And if you can overcome yourself, even the devil you can overcome. But the greatest enemy of your life, usipokee kile Bwana ameandaa, ni wewe mwenyewe. Na hapo ndipo Pentekoste tunasaidiwa na Mungu. Hapa tunahitaji kusaidiwa na Mungu because in the Pentecostalism there is a lot of confusion. Shetani hata wakati mwingine hana habari, anakuja kusikia anawekelewa na hakuwa na habari, ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. So in order for us to possess the mountains that the Lord has prepared for us, we must overcome ourselves. Lazima tubadilishwe, tubadilishwe kwanza nia zetu na tubadilishwe mitazamo yetu ya kina Benny Mwachofi, mitazamo yetu ya kina Benny Gechoro, mitazamo yetu lazima tubadilishwe. Haleluya!
Amen.
Kuna mitazamo ya kifamilia, unakutana huyu kile anaongeaga ni kama dadake, na hata mama yake alikuwa hivyo, babu ya nyanya yake alikuwa namna hiyo. Kuna mitazamo ya kifamilia, kuna mitazamo ya dini wamepandwa katika imani fulani. Kama saa hii House of Abundance tujengwe katika kimtazamo fulani na si cha kiungu.
Na ni kimtazamo very corrupt. So lazima tukombolewe katika mitazamo yetu. Haleluya.
Amen.
Na hizi ndizo vitu vinatusumbua na vinatuzuia tusimiliki mlima wa Bwana, kwa sababu tumewekea Mungu maua mingi, tumemwekea Mungu visababu vingi, tumemwekea Mungu mitazamo ambayo yeye hayuko hapo. Ndiposa Paulo anaambia Timotheo, tangu utotoni mwako umejua maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu. Pure. Something pure ni kitu ambacho hakiko contaminated na vitu vingine vya kimisingi ya kifamilia, kimisingi ya ukoo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mitazamo ya kikabila, ya kikabila. Oh, Wameru. Na unajua, nataka nikufundishe kitu kidogo tu. Fundishe kitu kidogo tu. Mimi si mwalimu na sijui sana, najua walimu wako hapa. Wanasema ya kwamba katika umri fulani wa mtoto, wakati mtoto mdogo anakuwa kutoka miezi 3 na kuendelea, kuna umri wa mtoto pale kuanzia miezi 3, wakati unaona ananyonya, yaani brain yake, brain ya mtoto huanga inaendelea kuumbika. Tena hii ya hapa huwa inaendelea kuumbika. Sasa wakati mama umeshikilia mtoto ukimnyonyesha, kama hukusikia daktari akikwambia, unastahili umnyonyeshe katika mazingira yamekimya, yametulia. Kwa sababu siku baada ya ingine ubongo wa mtoto huo unaendelea kuumbika na uwanga unaendelea kuumbika kulingana na mazingira mtoto anayolelewa.
Yes.
Ndio sababu naona hawa wazazi dikidiki, hawa wazazi dikidiki, akinyonyesha mtoto huku anapiga kelele, wewe nenda ukaniletee sufuria. Brain ya mtoto inaumbika na hiyo kelele, hiyo kelele inaumbika na hiyo kelele. Hii kama mjui hii, mchukue bahasha kwa sababu siwezi kuwafundisha bure wale ambao mlikuwa mjui. Bwana asifiwe sana. Unastahili kunyonyesha mtoto katika mazingira tulivu. As from 1 month to 18 months unastahili kumnyonyesha katika mazingira tulivu. Sasa wale wa jamaa unasikianga Wameru wale wa ukatakata watu, mama zao wakati wanyonyesha wango nasikia ni kelele, ugweta na area ugwenda kugita. Sasa hiyo ngakugita ni kutakukata, inaumbika kwa mtoto. Ndio sababu wale Wameru wa kule, sijui kama kuna Meru hapa, nipungie mkono kama kuna Meru hapa, usijifiche. Naona mikono kule nyuma, usijifiche. Na mwingine ako pale. Ndio sababu Wameru wale wa kule Maua wale kule kuna limagwa cash crop ya miraa. Ndio sababu nasikia mtu akikwambia uwe na kugita, panga iko juu, ushapokea tayari, kwa sababu ni kitu kiliumbika kwa brain ya mtoto tangu akiwa mdogo. Now I'm saying kuna mitazamo ya kikabila iko katika misingi ya kikabila. Nenda kwa Masai, brain ya mtoto inaumbikanga na kuruka juu na kiatu ambao hujui kama ametoka hivi ama ameenda hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa utakuta kwamba kila Masai hata akikua ako na kimasai Masai Masai, na hizi vitu ndivyo vinakuja katika nyumba ya Bwana, vinakuwa kizuizi katika vita tunazopigana. Haleluya.
Amen.
Mtoto akikamba akisikia ile ngita imefanywa hivi, hata kama alikuwa amelala anaamuka. Bwana asifiwe sana. Because of the environment. Now I'm saying lazima tukombolewe katika mitazamo, katika misingi, katika vitu vya msingi, katika kiasili ambayo inaweza kutuzuia kumiliki mlima wa Bwana. Wapendwa, mlima wa Bwana hatutaumiliki tukiwa wazito, lazima tuwe wepesi ili tukapate kuelewa direction za Mungu vile anatuongoza. Nataka niseme watu wa rohoni, Fananishwa na walevi. Mlevi anaweza enda hivi, ukamwona anaenda hivi, kwa sababu anaongozwa na ile kitu amekula. Naye Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, lazima uwe mwepesi ili uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. I'm saying be like Caleb. Be like Caleb. Who is Caleb? Caleb ni nani? Huyu ni jamaa mmoja ambaye alijiunga na Waisraeli baada wametoka nchi ya Misri mwaka wa pili, Caleb akajiunga na wao. Kwa hivyo alijiunga na wana wa Israeli mwaka wa 32, 30, 30, 30, 432, kwa sababu wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400. Mungu alipoanza kuwaandaa kwa sababu ya kutoka, wakamaliza miaka 30. Baada ya kutembea miaka 2, hapo ndipo Caleb alijiunga na wao. Alikuwa ametoka kwa kabila linaitwa Kenizites. Caleb alipojiunga na wao, alikuwa mtu wa pekee, alikuwa mtu wa ajabu. Sijui ni wangapi wanaitwa Caleb hapa ndani. Nani anaitwa Caleb? I prophesy ya kwamba from today yule ambaye atabarikiwa mtoto kiume niitie yeye Caleb.
Mm.
Niitie yeye Caleb. Caleb ni jina la pekee, ni mtu wa ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mke wangu Bwana asifiwe. Amen. Usilale. Nahubiria watu wa Mungu. Haleluya. Caleb mtu wa pekee, mtu ambaye alikuwa na mtazamo wa ajabu. Caleb ni mtu ambaye alisaidika na Mungu, alikuwa anaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Wale ambao mnajiunga na nyumba hii tunapoendelea, msife moyo. Usione ya kwamba wewe haukuweko likianza. Nataka nikuambie, usijalishwe na hukuweko likianza. Hata kama utajiunga kesho, wewe ni Caleb.
Mm.
Wewe ni Caleb. Hii nyumba si ya Gechoro hii. Na wale wanasema Mwachabo ndiye kanisa la Gechoro, nenda uombe msamaha. Hii ni nyumba ya Bwana. Hata Gechoro akiondoka leo, hii nyumba inaendelea kwa sababu hii ni nyumba ya Bwana. Mimi ni captain tu, nimewekwa nikiwa komanda. Bwana asifiwe sana. Wale mnajiunga na nyumba hii, usikanyangie juu ukiona kwamba mimi nimekuja jana. Wewe ni mwenyeji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Caleb alipojiunga na wana wa Israeli akawa mtu wa ajabu. Sikia vile Biblia inasema in the book of Numbers, in the book of Numbers, kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 24, 14 verse 24 inasema namna gani? 14:24. God is speaking about Caleb.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 24. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake,
Sikia, kwa kuwa alikuwa na roho ingine ndani yake,
naye ameniandama kwa moyo wake, kwa moyo wote.
naye ameniandama kwa moyo wake wote. Nataka nikwambie, Mungu ni wa kuandamanwa na yeye. Ambia jirani yako, Mungu ni wa kuandamwa.
Mungu ni wa kuandama.
Mrs. Mwandime, mwambie ndugu Mwandime, mwambie Mungu ni wa kuandama. Mungu ni wa kuandama. Mungu anatafuta watu wa kumwandama.
Oh yes.
Wale mnapenda kufanya maandamano, andamaneni na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hataki kufuatwa na mchezo wapendwa. Hebu ngojea kidogo, tutafika hapo chini. Mungu anataka kuandama. Unasikia kwenda, usikii kwenda, unaenda.
Amen.
Unasikia kuimba, usikii kuimba, unaimba.
Amen.
Hivi mnajua kuna wakati mchungaji anakujanga akiwa hana neno, anasikia hata yeye kama amejikuta kanisani bila kupanga. Na yeye ndiye mhubiri na atahubiri kwa sababu Mungu ni wa kufanya nini?
Amen. Ni wa kuandama.
Kuandamwa. Kiojo. Yaani hebu sikia. Anasema ya kwamba
Naye ameniandama kwa moyo wote,
naye ameniandama kwa moyo wote,
nitamleta yeye mpaka nchi hii aliyoingia,
nitamleta yeye. God has Condemn 2.5 million people waliotoka nchi ya Misri. Anaongea habari za Caleb. Naomba Mungu aongee habari za Hosea Gichuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia vile imani zinasemewa kwa mifuko ya shati.
Amen.
Nasema Mungu aongee habari za Hosea Gichuru.
Amen.
Yes. Na wewe ili Mungu aongee habari zako, you must have a different spirit.
Amen.
Lazima uwe na mtazamo tofauti.
Amen.
Lazima uelewe mambo kitofauti. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Be like Caleb. Mungu ameachana na umati wa kulalamika. By the way, let me tell you, the spirit of murmuring, yani roho wa kulalamika ndani ya kanisa, it is a very demonic spirit ambayo huwa inaangamiza watu. Walikuwa waende mbali, wanakosa kwenda mahali popote. Walikuwa pokee baraka, wanakosa kupokea baraka. Walikuwa wakombolewa, wanakosa kukombolewa. Kanisa likiwa na watu wa kulalamika, hilo kanisa hao watu watamalizia juu ya miti. Hakuna mahali, hakuna mbingu wanaenda. Nataka nikuambie, na hawezi saidia watoto wao, wataachia watoto wao maroho za kulalamika. Na hizo ndizo maroho zimenisumbua kwa huduma zangu mbili. Huduma ya Mwatate ilikuwa na kulalamika. Kulalamika mpaka siku moja Mungu akaninenea, akaniambia nitakuinulia kizazi cha watu wasiolalamika, wanaopenda kunitumikia. Ndio Mungu akaleta dada Wanja, akarudi akaleta Madam Rukia, akaleta wengine. Hiyo story zikaisha za malalamiko kanisani, mambo ya jikoni. Tukaja hapa Mwachabo, we nikaja kukuta hapa ni maprefect wako. Bwana asifiwe sana. Maprefect wako. Lakini shukuru Mungu kwa sababu maprefect wamekuwa maprincipal. Haleluya. Hawalalamiki. Nyumba hii saa hii imebarikiwa, hakuna malalamiko.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, labda wewe umebaki. Haleluya. The spirit of murmuring, kulalamika ni roho mbaya sana. Isikushike. Mungu akusaidie isikushike, na kama iko ndani itoke ikiendanga.
Amen.
Sema itoke ikiendanga,
Amen. Itoke ikienda.
kwa sababu Mungu amechukia umati wa watu milioni 2.5. Anaongea habari za Kalebu, umati ambao uliona miujiza kule katika nchi ya Misri, wakaona Mungu akitenda, wakaona bahari ya Shamu ikifunguka, lakini wamejawa na malalamiko. Ni kulalamika. Hebu sikia kile Mungu anasema. Sikia kile Mungu anasema. Sijui kama niendelee hapo kidogo ama niruke. Acha niruke kwa sababu pia naenda na time. Hebu naomba unisomee katika hiyo kitabu cha Numbers. Hapo mbele tu, Numbers hapo mbele tu 28 to 30. 28 to 30. Hiyo 14. Usikia kwa nini Mungu anaongea habari za Caleb.
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana,
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana.
hakika yangu.
Hakika yangu. Mungu ameghadhabika ile ya mwisho mpaka anasema haki ya Ngai. Hebu sema haki ya Ngai.
Akiangai.
Haki ya Ngai. Hapo ndipo Mkamba anasemanga hasi haki ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hakika yangu
Amen. Kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu,
kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu,
ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi.
Mizoga yenu itawaanguka katika
Hebu sikia, mizoga yenu itaanguka katika jangwa.
na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia, hakika yangu
Hakika yangu, Mungu anarudia tena,
hamtaingia ninyi katika nchi
hamtaingia nyinyi katika nchi
ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu
isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yeshua mwana wa Nuni.
mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Haleluya! Umati umelalamika. Sikia nikwambie, the people with the spirit of murmuring can never receive the mountain of God. Can never receive. You can never receive the mountain of the Lord.
If you are character ya mama kulalamika. Wameona ishara zote, wameona miujiza yote, unalalamika mpaka unalalamika, unalalamikia sufuria zako. Yaani unalalamika, the spirit of murmuring, unaweza lalamikia chochote kile. Mmoja kijana yangu huyu alikuwa ameketi pale, tumebaki kutubu pale. Kaona vile watu wanasumbua sumbua njiani. Tukitembea mara huyu amekuja na wilibaro, mara huyu pikipiki, mara tuondokee gari. Akaniuliza, "Daddy, si unaweza kununua barabara yetu?" Nikamwambia ndio, tunaweza kununua barabara yetu. Bwana asifiwe sana. Tukaacha hizi stress, tukanunua barabara yetu kutoka hapa mpaka Mombasa. Bwana asifiwe sana. Nani aseme hawezi? Nani aseme hawezi? Nikamwambia ndio, hapo umesema mwanangu, nainunua. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Roho ya kulalamika ni mbaya. Hebu sikia vile Mungu anasema Psalms 78. Psalms 78, 29 na hapo 31. Hebu sikia vile Mungu anaghadhabika. Yaani wajamaa wanalalamika hata mikate ikiwa kwa mashafu. Yaani wameshindilia mikate kwa mdomo na wanasema, Mungu gani huyu hawezi? Na midomo iko kwa midomo. Mtu akulalamika hata muletee ghorofa, hata muletee Prado, hata mupatie nini, hawezi acha kulalamika. Na those people, they can never receive the mountain of the Lord. Si kwamba tunakosana kulalamika kwa vile hatukosewi, tunakosewa mpaka kucha za miguu, lakini hatulalamiki. Tunasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukinikosea hapa kanisani, kwani uko nyumbani kwangu? Nikienda nyumbani kwangu sina jipa raha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nikae hapa kanisani kulalamika mpaka nakuweka moyoni kama wewe ni Yesu? Bwana asifiwe sana. Pale kwa soko ukikwazwa na mtu, kwani ni yeye unalipa renti? Basi tunakosa kubeba Yesu hapa tukiwa tumebeba wanadamu. Sikubebi. Sikubebi. Si niliwaambia kuna kikorido cha ndani. Na mtu akikulemea sana unamtoa kwa hiyo korido ya ndani. Yeye anapiganga makelele tu huku nje, lakini hawezi fikia moyo wako. Moyo wako kuna security kuliko State House. Unafikiri State House kuna security? Na askari KDF ameenda kuuliwa pale na jamaa na mshale kutoka Ukambani Kitui. Ama mkusikia KDF akauliwa na mshale na jamaa akiwa ametoka Kitui na mshale wake. Haleluya. Wekea moyo wako security. Usifikiwe na chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusomee hilo andiko.
Zaburi mlango wa 78 mstari wa 28. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana.
Hebu sasa Bwana asipewe sifa. Umeshinda vizuri. Msomaji endelea.
Amen. Zaburi mlango na 78 mstari wa 28.
Anzia 28 tuendelee.
Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao, wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani.
Aliwaletea wakataka mikate chukueni, wakataka nyama chukueni. Hakuna mbucha mbinguni, lakini mvua inanyesha ya nyama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anawaletea mikate, anawaletea nyama, wakitaka maji jiwe linachomoa maji. Wakawapatia vyote ambavyo walitamani.
Hawakuachana na matakwa yao,
Hawakuachana na matakwa yao.
ila chakula chao kikali kivinywani mwao.
Hata mikate ikiwa vinywani na nyama za njiwa, nyama zikiwa kwa vinywa, bado wanalalamika, Mungu gani huyu?
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
akawaua waliokuwa wanono,
akawaua wote waliokuwa wanono,
akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Wao vijana wote kalengeta kamalizana na wao. Sikia nikwambie, roho ya kulalamika huwezi kupokea mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana huwezi pokea. Naomba kanisa hili, roho wa kulalamika haondoke na upepo vile ninavyoongea.
Amen.
Haondoke. Haleluya.
Amen.
Bwana pewe sifa. Kwa sababu roho wa kulalamika hawezi kukuruhusu Pokea mlima wa Bwana.
Mm.
Nyumba hii kuna mahali tunaenda. Kuna mahali Mungu ametutoa, kuna mahali tunaenda.
Amen.
Umbali tuliofika ni Mungu.
Amen. Amina.
Tumeagiza viti na wiki moja na vimekuja viti 23.
Oh yes. Amen.
23 seats ambazo zinafanyiangwa mchango, unawekewa komiti zikikunywa chai.
Amen.
Lakini tumeagiza viti zimekuja 23. Na tarehe 16 tunapokea generator.
Amen. Amen.
Tunapata generator.
Amen.
Tuko na ndugu yetu Mwasho pale. Atatuongoza vile tutapata generator nzuri ya Honda. Honda nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo tukiendanga kuna mahali Bwana anatupeleka, na sitaki kupoteza mtu hata mmoja, sitaki hata mtu mmoja baki nje. Tutaenda sisi sote na watoto wetu.
Amen. Amen.
Orabashanda. Now, as I conclude, bia jirani yako mchungaji anamalizia. Mchungaji anamalizia. Nataka tumalizie na Caleb. Huyu jamaa lazima atazaliwa hapa kwa hii nyumba. Huyu Caleb huyu, na tutamfanyia birthday hapa. Huyu Caleb lazima azaliwe. Nataka tumalizie na Caleb. Caleb anasema, "Give me this mountain." Nipatie mlima huu. Hallelujah. Joshua 14:8 to 15. Yoshua 14. Joshua, hallelujah. Rabashabataya. Our labor in the Lord is not in vain. 14 from verse 8.
Kitabu cha Yoshua mlango
Sura ni ya 14 mstari wa 8.
kuanzia mstari Kitabu cha Yoshua mlango ni wa 14 kuanzia mstari wa 8. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
Hebu ngoja kabla hujaendelea. Haleluya.
Amen.
Nataka tuende pamoja tunapomalizia. Kazi yetu kwa Mungu si ya bure.
Bure.
Nataka niongee na wewe kwa dakika zilizobaki 10 peke yake. Uende ukadai malipo ya ile shughuli ulifanyia mama mkwe. Uende ukadai malipo ya ile kazi ulifanyia kijiji. Nataka nikwambie huyu mume wako umeishi naye miaka hiyo yote, umemfanyia kazi kubwa sana, amekugharimu sana. Dai haki zako.
Amen.
You have labored for that man. You have labored for that children, for those children. Siwezi kuwa silali nikifikiria school fees ya watoto wangu alafu aje kuchukuliwa na shetani hivi tu na mkono wa kulia. Hawezi. Hawezi.
Amen.
Hawezi.
Hawezi.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hii kanisa tunatayarisha watu ambao watakuwa tisho. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Caleb anasema ya kwamba tulipotumwa kwenda kuangalia nchi ambayo Bwana alituahidia, tulienda na wapumbavu wengine hapa wakaleta ripoti za kuumiza watu mioyo. Hivyo ndivyo anasema.
Mm. Mm.
Wakaja wakisema hiyo nchi hatuwezi ingiza kichwa, hiyo nchi hatuwezi kuipata, hiyo nchi wale watu wako pale ni majitu. Na kweli walikuwa majitu, walikuwa ndugu zake Goliath, walikuwa ndugu zake Goliath, uzao wa Anaki, ule ambao ni mbegu ya malaika na wanadamu, wakazaa majitu. Lakini Caleb anasema wale tulienda na wao walileta ripoti mbaya.
Mm.
Nyumba hii Mungu ainue watu ambao wataleta ripoti nzuri, watu ambao wataleta ripoti nzuri.
Amen. Amen. Amen.
Nimewahi kuwa katika kanisa fulani na Mungu anisaidie na nitalinda kwa mateke na kwa mikono nisije nikawa na neema na kizazi kama hicho. Yaani mtu akiona mtu ako karibu na mchungaji anarudi anamwandama, unamwambia, anahakikisha amemng'oa mizizi, amemkata taproot. Unaanza kuona mshirika alikuwa mzuri, anakaa kama hindi likiwa limewezwa na jua. Ninahubiri ibada nzuri kama hii, ninahubiri mpaka nasikia hey, Mungu amehudumia watu wake. Nikifika nyumbani jioni, Message ndiko haka. Pastor, I want to tell you, you might think things are well, but things are not working well. Yani, hey, yani kanisa nimelihudumia, nimebarikiwa, nimesikia vizuri. Nikifika nyumbani jioni, ujumbe ndio huu. Mchungaji, unaweza dhania mambo ni mazuri, lakini nataka kukuambia mambo si mazuri. Yaani kikosi kile kilienda kuspy nchi. Hata sauti yako ni mbaya. Mpaka ikafika mahali pa hata kunyolewa unanyolewa vibaya. Eh? Wakati mwingine mkiona huyu ndanda ananyamaza hivi, tumekutana na mambo. Yaani watu walipoti mbaya, lakini nyumba hii ya Abundance tunainua wana ambao ni ndugu zake Kalebu. Tutabeba habari njema, tutabeba habari njema.
Amen.
Mgeni akikuja hapa akisema kuanzia leo nitakuwa pamoja na nyinyi, hatafuata kuambia, unaona yule mama Cynthia, unaona yule ndugu Joshua, unaona yule mzee alikuwa ameketi katikati ya Haleluya. Kalebu anasema ya kwamba tulipotumwa kule kuangalia nchi, ile kikosi ingine ile ilileta habari mbaya. Hebu nisomee huo mstari tena, kuna kitu kinanigusa pale.
Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja
Tena nawaita ndugu zangu wale tulienda na wao,
waliiyeyusha mioyo ya watu,
waliyeyusha mioyo ya watu,
ila mimi nilimfuata Bwana.
ila mimi nilimfuata Bwana, nilimwandama Bwana, nilisema kile Bwana alisema, nilikuwa na mtazamo wa kibwana, nilibaka. Pigia Kalebu makofi, patia Kalebu makofi mazuri.
Haleluya. Amen.
Kalebu anasema ya kwamba, hebu sikia part B, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu
Kwa utimilifu.
kwa utimilifu, kwa uaminifu, kwa kuzingatia.
Amen.
Sikieni niwaambie, hii roho iko na Caleb ni ile ilikuwa na babu yake Ibrahimu, ambaye Biblia inasema aliita vitu ambavyo haviko kana kwamba viko. Caleb ameenda nchi ya Canaan, wamekutana na majitu, lakini amekuwa transformed, amebadilishwa nia yake, amebadilishwa mtazamo wake, anasema hii ni mikate yetu. How can you call Goliath a bread?
Amen.
Goliath kunaweza fanyika nini Goliath akawa mkate? Wapendwa, we must be transformed. If you want to receive the mountains of the Lord, we must be transformed.
Amen. Yes. Amen.
Kuna vitu vinasimama mbele yetu vinatisha. Don't worry about those things. May the Lord give you his mountains.
Amen.
Hallelujah. Nisomee mstari mwingine hapo.
Amen. Mstari wa 9.
Ehe.
Kisha Musa akaniapia.
Kisha Musa akaniapia. Sikia, ukisikia Musa alifika mahali pa kuapia Caleb, alikuwa ameona huyu hakuna kingine naweza mpatia cha thamani ila tu kumwapia, liwe liwalo, mlima utakuwa wako. Hebu sikia, wacha tuendelee kidogo.
Kisha Musa akaniapia siku hiyo, akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga
Ehe. Ehe. Hakika hiyo nchi ndio
itakuwa ni urithi wako wewe
itakuwa ni urithi wako wewe
na kwa watoto wako milele,
na kwa watoto wako milele,
kwa sababu wewe umemfuata Bwana
kwa sababu wewe ulimfuata Bwana,
Mungu wako kwa utimilifu.
ulimfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sikia nikwambie, there is a secret ya kwamba Mungu anapoamua kukubariki, anakubariki na uzao wako. Our God is the God of generation.
Amen.
Na ndio sababu nilisema nyumba hii, sababu ndoa zinaendanga zinatatizika, unakuta bibi na bwana kimethokoana. Sikia nikwambie, mtu asicheze na mtoto wako.
Amen.
Hey. Bwana asifiwe sana. Mtu asicheze na mtoto wako.
Amen.
Your child is your inheritance. Your child is your mountain. Your child is the David of tomorrow. Your child is the Caleb of tomorrow. There is no other investment ambayo utaenda nayo mbinguni isipokuwa mtoto wako.
Hallelujah.
Tukifika kule mbinguni, mke wangu nitamuona, Lakini ile shamba niko nayo sitaiona. Hata ile nyumba tumejenga tunakaa nzuri hatutaiona. Nani anauliza ni nzuri? Eh, ni nzuri. Si nilijenga mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mtu asikanie watoto wako. Na Biblia inasema ya kwamba, sikia hii, kama kuna mtu tutaacha kuita ndugu hapa, kama uko hapa wewe mwanaume na ushughulikii watoto wako, kuanzia leo wewe si ndugu. Hey, Bwana asifiwe. Lakini nyumba hii hakuna. Ninatisha hivyo sababu ya hawa vijana. Hawa vijana. Hata kama unajua kuna kitu ulifanya mahali na kukafanyika kitu fulani, nataka nikwambie fuata. Hiyo damu yako itakuzuia kuingia mbinguni. Tunaelewana lakini?
Amen.
Tunaelewana?
Eh.
Biblia inasema ya kwamba mtu asiyeshughulikia jamii yake tena wale wake, inasema huyo ni muovu kuliko mtu asiyeamini. Nani anakumbuka hilo andiko katika Timotheo? Timotheo ngapi? Na juzi juzi nilikuwa nimeliweka kwa mdomo hapa limenitoka. Sasa sikia nikwambie, wachana na hilo, nitakupatia siku nyingine. Lakini Biblia ni Paulo aliambia Timotheo, mtu asiyeshughulikia familia yake tena wale wake, huyo ni muovu kuliko mtu asiyeamini. Kwa hivyo nataka nikwambie, sababu dada anaweza kuamua mimi nimeenda, ama ndugu anaweza amua mimi nimeenda. Shughulikia watoto wako.
Amen.
Shughulikia watoto wako.
Amen.
Na hao ndio utahukumiwa nao mbinguni hao.
Hallelujah.
Nilikuwa napatia wapendwa wengine kwa mfano hapa. Nawaambia siku nyingine wajamaa mahali tunafanya kazi wamesema, oh, hii jogoo ni mbegu mbaya, hii ni mbegu mbaya. Wakasema tuikule. Nikashindwa. Nyinyi tukule na nyinyi jogoo hapa. Wakati pengine Newton wangu anakula sukuma na mamake pale. Nikamwambia hii mbegu hata kama ni mbaya, wacha nikawabadilishie. Nikawabadilishie na ile nzuri. Bwana asifiwe sana. Nikiwa njiani nikamwambia mama, bandika maji kwa moto. Mungu anisaidie. I love my children. Nawapenda. Lakini si kuwapendea mahali pabaya, kuwapendea katika njia ya sawa. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu Mungu anasema ya kwamba nampenda Ibrahimu kwa sababu atafundisha watoto wa uzao wake kuniheshimu mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wacha nikupatie point nyingine hapa. Hiyo utakao kiikumbuka. Mhubiri mmoja tukiwa Bible School pale Full Gospel Boy Mwatate akasema ya kwamba ukitaka kujua moyo wa mshirika kanisani na kanisa, attachment yake na kanisa, angalia watoto wake. Ukisalimia mtoto wake bila na kusalimika, ujue huyu mtoto hadhi ya mzazi kwako iko sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa ndiye akawa anatupatia mfano wa vile ambavyo alitembea nyumba ya mshirika. Alipotembea nyumba ya mshirika, kitoto kikatokea hapa. Hawa hawa ambao wanafurahiaga Mmoja akasema, "Pastor, mami na Ndandi wakiongea jana, mami alisema wewe ni mkebe sana." Yale mambo mnaongeaga pale nyumbani ndiye itasababisha mtoto apende kanisa ama alichukie. Ndiye itasababisha mtoto apende mchungaji. Sasa wachungaji wakamuuliza, na pastor ulifanya nini? Sasa mtoto amekuja. Wale watoto wanapenda kuja kupiga story na mgeni pale. Akaja kumwambia pastor, jana mami wakiongea na Ndandi, mami alisema wewe ni mkebe sana. Najua mpaka leo sijuangi mimi ningefanyaje. Lakini najiulizanga ningefanya nini? Wangejua nimeenda wakati wakaona siku. Na ilikuwa jambo la kuvunja moyo sana, sababu ilibidi hao wazazi watoke kanisa. Ilibidi watoke kanisa. Sasa kama nyinyi mtoto amesema vile mlikuwa mnaongea na mami ukasema, na ameambia pastor mwenyewe si story zimezungukia kule. Najua za kuzunguka ni nzuri. Sasa zinaambiangwa, hey, hiyo ni mambo ya kubandika. Huyo mtoto aliwekewa maneno kwa mdomo, lakini ameambia hiyo habari from the horse's mouth. Bwana asifiwe sana.
Bwana apewe sifa. Wacheni Bwana atusaidie. Wacheni tulee watoto vizuri. Wacheni tuinvest kwa watoto. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba hey Caleb, nchi Musa anaapia Caleb ya kwamba nchi hiyo uliyoikanyanga na miguu yako na ukaleta ripoti nzuri, hiyo nchi itakuwa yako na uzao wako. Tuendelee mstari huo mwingine, tunamaliza.
Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai
Sasa basi, angalia leo Bwana ameniweka hai.
kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani.
Ehe.
Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 80
Nimepata miaka 80 na mitano umri wangu,
na mitano umri wangu, hata sasa mimi nina nguvu zangu,
hata sasa ninasikia kama Musa aliongea jana.
hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo
Kama vile nilivyokuwa siku hiyo. Yaani nasikia leo kama vile nilikuwa siku hiyo.
Musa aliyonituma.
Sasa hebu sikia kile Caleb anasema.
Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
Ndio.
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake
siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma.
Ngoja Caleb anakumbuka siku ile kila mmoja aliogopa Waanaki. Siku ile kila mmoja alisema nchi hiyo hatuwezi kuingiza kichwa pale, tutaangamizwa. Caleb anakumbuka ya kwamba nilivaa ujasiri kinyume na wengine na nikaingia hiyo nchi na nikasema ya kwamba tunaweza, na nikapambana na Waanaki nikawashinda. Anasema basi leo nipe mlima wangu, nipe mlima wangu. Bwana alipokuwa ananinenea ujumbe huu, nilitoka kwa ndoto nikisema ya kwamba Bwana nipe haki yangu. Mwachabo hii nimegharamika, nimeishi maisha magumu kwa sababu ya kusimamisha madhabahu. Nataka kutangaza ya kwamba lazima Bwana tupatie mlima huu, hatutaachia wengine. Matunda ya mji huu lazima tutayakula, lazima tutayakula. Na nikasema ya kwamba kazi yetu kwa sababu ya Mungu, sisemi ndani ya Bwana. Sasa usije ukafikiria ni kanisani. Kazi yote tunaoifanya kwa sababu ya Mungu, nataka niseme ya kwamba lazima tutalipwa, si ya bure, lazima tutalipwa. Hakuna kazi ya bure katika Bwana. Kale Bwana anasema kwamba leo hii najisikia kama vile nilikuwa miaka 40 iliyopita wakati niliahidiwa mlima. Anasema nipe mlima huu sasa. Give me this mountain.
Amen.
Mlima Hebron ambao Caleb anang'ang'ania si mlima wa kawaida, ni mlima wa pekee, ni mlima ambao umebarikiwa. Nenda usome Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 1, utasikia hapo ndipo Daudi alienda kutiwa mafuta na wazee. Wazee wa makabila yote wakamwita Daudi, wakamwambia kijana, kuja hapa. Haleluya. Second Samuel chapter 5 verse 1 inasema namna gani? Samueli wa pili. Dada hujafika hapo. Oho. Second Samuel chapter 5 verse 1 inasema namna gani? Inasema ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama sasa tumfupa wako na nyama zako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa, hebu sikia hapo mstari wa 3 unasema, basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Hebron is a holy mountain. Hebron is a blessed place. Hebron is a place ambapo mke wa Abrahamu alipofariki, Biblia inasema kwamba Abrahamu alienda Hebron, akaenda kuomboleza hapo. Ni mahali pa faraja. It's a place of comfort. Ambia jirani yako, Bwana tupatie mlima huu.
Bwana tupatie mlima
Bwana tupatie mlima huu. Mwachabo ilijulikana tasa miaka yote. Hiki ni kisago hiki. Na nilisema kisago kikiwa kisago, wale wajui Kigiriki hiyo ni kisuguu, ni kisuguu. Kisuguu ambacho ni tasa. Siku ile kinafunguka, kinatoa kumbi kumbi, hata zile hazijakoma, kinatoa kila kitu. Hallelujah. Father, give me this mountain. Nataka uinue mikono yako mwambie Bwana nipe mlima huu. Mwambie Bwana